Kuundwa upya kwa dola la Israel hii ya sasa na vita ilizopata kuzipigana baada ya kuundwa kwake. Hii ni sehemu ya pili. Kuundwa kwa dola la Israel. Mwaka 1947, mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ulipigia kura mpango wa ugawaji wa Palestina. Mataifa 33 yalipiga kura ya ndio, 13 hapana, 10 hayakusimama upande wowote. Hivyo eneo la Palestina lilitakiwa kugawiwa kwa dola la Kiyahudi na dola la Kiarabu. Mamlaka ya Uingereza yalitakiwa kuisha tarehe 14 Mei mwaka 1948. Waarabu walipinga ugawaji kwa kudokeza kwamba mpango wa ugawaji haukuwa wa usawa kwa sababu zifuatazo. Mosi, ni kuwa mwaka 1947 Palestina ilikuwa na wakazi 1,845,000. Watu 1,237,000 au theluthi mbili walikuwa Waarabu, wakati watu zaidi ya 600,000 tu au theluthi moja walikuwa Wayahudi. Pili, ni kuwa kutokana na ugawaji wa ardhi, dola la Kiyahudi lilitakiwa kupokea asilimia 56 ya ardhi pamoja na maeneo yaliyofaa zaidi kwa kilimo, ingawa mali ya Kiyahudi wakati ule ilikuwa asilimia 7 tu ya ardhi yote ya Palestina. Tatu, ni kuwa katika eneo la dola la Kiyahudi takriban asilimia 40 ya wakazi wangekuwa Waarabu. Sehemu kubwa ya ardhi katika sehemu ya dola la Kiarabu ilikuwa mlimani na haikufaa vyema kwa ajili ya kilimo. Wawakilishi wa Kiyahudi walisema idadi ya Wayahudi itaongezeka haraka kutokana na uhamiaji wa Wayahudi wengine. Wakati ule walikuwa bado laki za Wayahudi katika makambi kutoka nchi za Ulaya, na ni hao ambao hawakuuawa na Wajerumani katika Holocaust. Mara baada ya azimio la UN, mapigano yalianza katika Palestina ya kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini. Vikundi vya wanamgambo wa Kiarabu vilishambulia makazi ya Kiyahudi kote nchini. Wayahudi pia walikuwa na vikundi vya wanamgambo. Tarehe 14 Mei, mkutano wa wawakilishi wa Wayahudi ulitangaza dola la Israel kama nchi mpya. Waingereza waliondoa jeshi lao, na tarehe 15 Mei mwaka 1948 majeshi ya Misri, Jordan, Lebanon, Syria na Iraq yaliingia Palestina, yakatwaa maeneo ya Kiarabu na kushambulia makazi ya Kiyahudi. Katika vita ya miezi 10, jeshi la Israel lilifaulu kusimamisha upinzani na kuwarudisha nyuma. Jeshi la Kiarabu pekee lenye uwezo lilikuwa kikosi cha Jordan. Wakati wa kusimamisha mapigano, Israel ilikuwa imeongezeka maeneo yake ikatawala asilimia 78 za eneo la kukabidhiwa la awali, yaani maeneo yote yaliyowahi kukusudiwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya dola la Kiyahudi, pamoja na nusu ya maeneo yaliyokusudiwa kwa ajili ya dola la Kiarabu. Ukanda wa Gaza ulitawaliwa na Misri na ukingo magharibi wa Jordan pamoja na mji wa kale wa Jerusalem ukawa chini ya milki ya Jordan. Zaidi ya wakazi wa Arabu 700,000 walilazimika kuondoka au walikimbia kutoka miji na vijiji vyao, wakikaa nje ya maeneo yaliyotawaliwa sasa na Israel. Waarabu 150,000 hivi walibaki ndani ya maeneo haya sasa kama raia wa Arabu wa Israel. Baada ya vita, Israel ilikataa kurudi kwa waliokuwa nje. Ndiyo asili ya wakimbizi wa Palestina wanaoishi Syria, Lebanon, Jordan na Misri, pamoja na hao wanaoendelea kukaa katika makambi kwenye maeneo ya Gaza na Ukingo Magharibi. Madola yote ya Waarabu isipokuwa milki ya Jordan yalikataa kuwapa wakimbizi hao haki za uraia, na kwa hiyo hadi leo wajukuu wamebaki kama wakimbizi katika nchi za kigeni bila uraia. Wakisafiri wanatumia vitambulisho vilivyotolewa na UN, wanakosa haki ya kutafuta kazi au kushiriki katika siasa kama raia wa kawaida.
Hata kama familia zimeshaishi katika nchi hizo hadi kizazi cha tatu au cha nne. Tangu kwa Israel kujitangazia uhuru wake, imekuwa ikiishi katika mazingira ya vita dhidi ya majirani zake kwa muda mrefu sana. Imekuwa ikipigana vita vya mara kwa mara, lakini katika makala hii nitachambua kwa kina vita zile kuu zilizopiganwa na Israel na majirani zake, pia operesheni za kijeshi kubwa zilizowahi kufanywa na jeshi la Israel, ikiwepo vita ya uhuru ya mwaka 1948. Baada ya vita ya mwaka 1948 hadi mwaka 1949, nchi jirani zilikataa kutambua dola la Israel. Hali ya vita ikaendelea, ingawa bila mapigano kati ya majeshi makubwa. Wanamgambo wa Fedayeen wa Palestina waliendelea kuvuka mpaka kutoka makambi ya wakimbizi na kushambulia vijiji vya Kiyahudi. Wanamgambo hao walipata mara nyingi silaha na mafunzo kutoka kwa majeshi ya Misri na Syria. Vita ya mwaka 1948 hadi mwaka 1949 ilisababisha ghasia na mashambulio dhidi ya Wayahudi walioishi katika nchi za Kiarabu. Nchi kadhaa za Kiarabu ziliweka sheria za ubaguzi dhidi ya Wayahudi. Hivyo katika miaka baada ya kuundwa kwa Israel, karibu Wayahudi wote waliondoka au walifukuzwa katika nchi za Kiarabu na kufika kama wakimbizi katika Israel, Marekani au Ulaya. Jumla ya wakimbizi hao Wayahudi karibu ililingana na idadi ya Waarabu waliofukuzwa kutoka Palestina. Hivyo idadi ya wananchi Wayahudi wa Israel iliongezeka sana. Uhusiano mbaya kati ya Israel na majirani wa Arabu ulisababisha vita zaidi, na mwaka 1956 Israel ilishambulia Misri katika vita vya Suez kufuatana na mpango wa pamoja na Ufaransa na Uingereza baada ya kuona ununuzi wa silaha nyingi na Misri. Tuangazie vita vya siku sita. Madai ya Waisrael yanaanzia katika misingi ya kidini, ambapo katika Biblia, kitabu kitakatifu kwa Wakristo na Wayahudi, kitabu cha kwanza cha Nabii Musa kiitwacho Mwanzo sura ya 12 inaonyesha jinsi Ibrahimu anavyoitwa na Mwenyezi Mungu ili kumtumikia. Eneo hilo la Palestina zamani lilijulikana kama Kanaani, ndiyo chimbuko la dini kuu tatu zenye msingi wa Ibrahimu ambazo ni dini ya Wayahudi, Ukristo na baadaye Uislamu. Dini ya Wayahudi yenye misingi ya Biblia, Agano la Kale likianza na vitabu vitano vya Musa, yaani kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati, na Ukristo ukianza misingi kwenye Agano la Kale hadi Agano Jipya, na Uislamu ukishika vitabu vinne: Torati ya Nabii Musa, Zaburi ya Nabii Daud, Injili ya Isa bin Mariam au Yesu na Qur'ani ya Muhammadi. Ibrahimu mwenyeji wa uhuru wa Ulkadayo, yani Mesopotamia, leo Iraq, wa kabila la Ibrania, anahama kutoka Iraq na kwenda Haran, Syria, na baadaye kuteremkia Kanaani huko Uyahudi, ambapo Mwenyezi Mungu anamtokea katika njozi na kumwapia Ibrahimu kuwa ardhi yote hiyo amepewa yeye na uzao wake na kuahidiwa baraka, yaani kubarikiwa kwa kila atakayembariki, na kwamba jamaa zote za dunia zitajibarikia kupitia yeye. Pamoja na ahadi hiyo, Mungu anamwambia Nabii Ibrahim kuwa uzao wake utakwenda utumwani Misri hadi kizazi cha nne, ndipo atakapookolewa na kupandishwa Kanaani ambayo ni Palestina. Mizizi ya ugomvi huo inaanzia karne ya 19 wakati wa vuguvugu la utaifa la Uzayuni na Uarabu, yani Arab Nationalism. Vuguvugu la Wayahudi, Jewish National Movement, lilianzishwa kuwa la kisiasa mwaka 1892 dhidi ya Urusi na Ulaya. Mkakati ulianza kwa Wayahudi wote popote walipo kurejea katika nchi ya Palestina, ambapo walipachukulia kuwa ndiyo nchi yao ya asili.
Katika kutimiza azma yao, World Zionist Organization na Jewish National Fund walihimiza uhamiaji na kufadhili ununuzi wa ardhi chini ya utawala wa Ottoman na Uingereza katika Palestina. Mgongano huo ukianzishwa na Uingereza kwa kile kilichofahamika kama Hussein McMahon Correspondence na Balfour Declaration ya mwaka 1917 na kufuatiwa na milipuko ya mapigano ya mara kwa mara kati ya Wayahudi na Waarabu katika eneo la Palestina. Hakuna asiyekumbuka jinsi kiongozi wa Wanazi Adolf Hitler alivyowafanyia Wayahudi kwa maangamizi makuu ya Nazi Holocaust, ikiwa ni jitihada ya kulifuta taifa hilo. Azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1947 liliridhia kugawanywa kwa nchi ya Palestina kwa Wayahudi na Wapalestina, ambapo Wayahudi walikubali na Wapalestina wakiungwa mkono na Umoja wa Nchi za Kiarabu wakikataa na kusababisha kuzuka vita baina yao. Vita hivyo viliwafanya Wapalestina kuhama na kukimbilia nchi jirani za Kiarabu wakiwa wakimbizi, yani Al-Nakba. Israeli ilijitangazia uhuru wake Mei 14 mwaka 1948. Kufuatia uhuru wao, mataifa ya Kiarabu, Misri, Lebanon, Syria, Jordan na Iraq yalivamia Israel na kuzuka vita iliyojulikana kama 1948 Arab Israel War. Israel iliibuka kidedea ikiyateka maeneo zaidi ya ramani ya awali na kugawa mji wa Yerusalemu. Mwaka 1964 Wapalestina walianzisha chama cha Palestinian Liberation Organization, yani PLO, ambacho kikutambuliwa na Israel. Katika vita vya siku sita 1967 vya Israeli na Waarabu ambavyo Israel ilishinda kwa kishindo ikiacha hasara kubwa kwa maadui zake, viliifanya nchi hiyo kujiongezea ukubwa mara tatu ya ule wa awali. Na siri ya ushindi wa vita hiyo ulitokana na mbinu na maandalizi mazuri yaliyokuwa yamefanywa, na hasa ni kule kuvamia kabla ya adui haja kushambulia. Kama wangesubiri washambuliwe, basi Israel ingefutwa katika ramani ya dunia kama Waarabu walivyokuwa wameazimia. Vita hiyo ya mwaka 1967, Israeli ilipigana na Misri, Syria, Lebanon, Jordan zikisaidiwa kijeshi na Sudan, Iraq, Algeria, nchi zilizopeleka askari na silaha, Urusi ikisaidia mataifa hayo kwa wingi wa silaha. Kabla ya vita, mataifa ya Marekani, Uingereza na Ufaransa ilipeleka silaha kwa Israel na kuifanya isiwe na wasiwasi katika matumizi ya silaha. Nini chanzo cha vita hiyo? Israel na majirani zake walikuwa wakiishi katika hali ya uhasama tangu mwaka 1948 baada ya azimio la Umoja Mataifa la mwaka 1947 lililoamuru kugawanywa kwa nchi hiyo. Waarabu walikuwa bado wanayo hasira juu ya uwepo wa taifa hilo Mashariki ya Kati. Viongozi mbalimbali wa nchi za Kiarabu waliazimia kuifuta Israel kwenye ramani ya dunia. Israeli iligombana na Syria ilipoanza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji kuyatoa mto Jordan na kusambaza katika nchi hiyo. Jeshi la Syria likatumia milima, yaani miinuko ya Golan inayopata futi 3,000 juu ya Galilaya kushambulia vijiji na mashamba. Mashambulio ya Syria yaliongezeka sana mwaka 1965 hadi 66, Israel ikilalamika. Umoja Mataifa ambao ulisisitiza kuacha mapigano bila kuchukua hatua yoyote kwa Syria, ambapo hata ulipotoa azimio la kulani mashambulizi hayo yalipingwa kwa kura ya veto na Urusi. Mashambulizi hayo yalienda sanjali na vitendo vya kigaidi dhidi ya taifa hilo, ambapo mwaka 1965 Rais wa Misri Gamal Abdel Nasser alisema hivi: "Hatutaingia Palestina, nchi ikiwa imefunikwa kwa mchanga, bali damu." Baada ya miezi michache, Nasser alisema tena kuwa azma ya Waarabu Ni kuona Wapalestina wanakombolewa. Kwa kifupi ni kuiondoa dola ya Kiyahudi kwa maangamizi. Aprili 7, 1967, Syria ikitumia ndege ya aina ya MiG-21 ilizokuwa imepewa na Urusi ilishambulia vijiji kutokea miinuko ya Golan. Jeshi la Israel lilitungua ndege sita za Syria. Urusi iliipa taarifa isiyo sahihi Syria kuwa Israel inajiandaa kwa vita, licha ya Israel kukanusha, lakini Syria ilijipanga ikiweka makubaliano ya ushirikiano na Misri. Tarehe 15 Mei 1967, siku ya uhuru wa Israel, majeshi ya Misri yalivuka kuelekea Sinai karibu na mpaka na Israel, ambapo sehemu ya tatu itakujia. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusoma nami Richard Shio, The Rich Voice. Endelea kutufuatilia Instagram, unanipata kama Rich Voice Official.